Aliniambia mtumishi kwamba nitajitambulisha wakati wa kusimama, lakini nafahamu kwamba hapa Jiwe Kuu sio mara ya kwanza kuja. Wanaoona ni mara ya kwanza kwangu, mara ya kwanza kuja kwenu, asiyejua, nashukuru Mungu wote wananifahamu. Haya, naomba niimbe wimbo wa 331. Nitajaribu kuangalia kama kina mama wanaweza kuimba kuliko kina baba. 331, kina mama waimbe kuliko kina baba. 331. Hapo mama ulipo upase sauti kubwa kabisa, kama ulivyopasa wakati ule unakwenda kumpelekea Bwana Yesu maji wakati anateswa na kuchapwa mijeledi. Naomba kina mama mwanze. Asante. Wanaume beti wa pili. Wanakwaya ubeti wa tatu. Wote ubeti wa nne. Neno kuu la wiki hii linasema wema wa Mungu watuvuta tupate kutubu. Wema wa Mungu watuvuta tupate kutubu. Ndio maana tumemwangalia huyu mwimbaji wa wimbo huu ambaye aliimba wakati ule wa zamani sana, akaona bila kuvutwa na Yesu yeye mwenyewe hawezi kujivuta tena. Akasema katika shida na hata katika furaha. Lakini pia akachuchumaa kidogo, akasema sina kitu ninachoweza kukutolea ila moyo huu wenye dhambi, ila moyo huu wenye dhambi. Hebu tuseme wote, ila moyo huu wenye dhambi. Wasiokuwa na dhambi hawakusema. Tuseme wale wote ambao tuna dhambi, ila moyo huu wenye dhambi. Hakuna aliye mwema hata huyu mmoja. Wote sisi tuna dhambi, lakini wema wake watuvuta sisi wenye dhambi tuweze kutubu. Lakini ahadi ya mwimbaji anasema, nitaacha yote yazuiayo baraka, Haki itendayo haki, haki itendayo haki ndani yangu, yanayozuia mimi nisipate haki itendayo haki katika maisha yangu. Na huyu mwimbaji wa wimbo huu akasema, nakutolea Bwana wangu mali, mali na furaha niliyo nayo. Nakutolea Bwana wangu mali na furaha niliyo nayo. Kwamba Mungu ameweka mali ndani yako, ameweka mali uzitawale, uzimiliki, uzitumie. Sasa inafika mahali Mungu anataka umtolee. Sasa huyu bwana anasema nakutolea mali, sio mali tu, ni pamoja na furaha niliyo nayo, kwamba ninapokwenda madhabahuni kwako kukutolea, na kutolea kwa moyo mkunjufu na kwa furaha niliyo nayo ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mwimbaji wa kitabu hiki anakazana sana kusema, univute kwako mpaka mwisho. Mwisho, mwisho wako ni lini? Mwisho wako ni lini? Univute kwako ee Yesu mpaka mwisho. Mimi sijui mwisho wangu na siwezi kujua, sababu hakunionyesha kwamba mwisho wangu ni lini, japo alisema miaka 70, ikizidi sana kama una nguvu 80. Sasa hiyo 70 na mimi nimebakiza kamwaka kamoja nione hiyo 70. Yo, haleluya, haleluya. Mimi ni mzee sasa kama wazee wengine walivyo hapa. Kuingia hiyo 70 naingia kwa neema ya Bwana, lakini nguvu ikiniishia 80. Lakini mimi nakataa, sio 80, 120. Vita na hatari zikiisha, mpaka nifanane na wewe. Vita na hatari zikiisha, mpaka nifanane na wewe. Huyu mtu anauangalia uso wa Bwana, anaona kama uko mbali sana. Sasa anasema, hey, univute, univute, univute. Vita inayonisongasonga na hatari zinazonisongasonga mpaka zitakapokwisha na mimi nifike kwako. Maana yake nini? Ni kwamba duniani kuna vita mbalimbali, na vita hivi sio vita vya kimwili tu, ni vita vya kiroho. Vita vya kimwili unaweza na wewe ukapigana vita vya kimwili, kwamba amekuja na panga, wewe unakuja na mshale, vita vya kimwili. Amekuja na bastola, wewe unakuja na SMG, vita vya kimwili. Lakini vita vya kiroho vimejificha, ni siri, ni siri kubwa sana ya vita vya kiroho. Kupambana vita vya kiroho kunahitaji neema na ukuu wa Mungu. Kupambana vita vya kiroho kunahitaji unyenyekevu, upendo, utulivu, maombi, neno na zaburi. Vita vya kiroho silaha yake kubwa ni neno la Mungu na maombi. Huwezi kuvuka bila hicho. Lakini tukamwona huyu nabii Hosea kama mlivyosomewa pale mwanzoni, mimi sitarudia. Nabii Hosea anaonyesha jambo ambalo ni la msingi sana. Jambo hili limedumu katika toba. Amelenga sana kuingia katika toba, na toba ya kweli, toba ya kweli ndio iletayo ondoleo la dhambi. Toba ya kweli ndio iletayo ondoleo la dhambi. Nabii Hosea analalamika sana juu ya jambo hili kwamba ameona Ashuru, ameona Mataifa mbalimbali yanavyoteseka kwa kumuishia shetani badala ya kumuishia Mungu. Mwisho wanakwenda wanaulizana, yuko wapi Mungu wao hawa watu? Hili neno, swali hili, yuko wapi Mungu wao, maana yake ni nini? Wakristo wengi sana wanafikiri wao ni maskini, na wanapoona matajiri wanakuwa na hofu, kwa nini wao hawajawa matajiri? Lakini matajiri na wenyewe wakimwangalia Mkristo wanamuuliza Mkristo, uko wapi wema wa Mungu unayemtumikia? Mbona wewe bado maskini? Mbona wewe huna hiki? Mbona wewe huna kile? Yuko wapi Mungu wenu? Yuko wapi Mungu wao? Kwa nini Mungu amewaacha hawa watu wateseke, wateseke, wateseke? Lakini neno la Mungu likasema, utajaribiwa na majaribu hayana budi kukupata, lakini majaribu hayo sitayaacha ya kujaribu mpaka mwisho, nitakupa na mlango wa kutokea. Mwingine akaita majaribu ni msalaba, ni msalaba, na kila mmoja wetu hapa ana msalaba wake. Mwingine ana msalaba wa ugomvi kwenye ndoa, mwingine ana msalaba wa watoto wanamsumbua, mwingine ana msalaba wa ugonjwa ambako akaponi, mwisho anaanza kukiri huu ndio ugonjwa wangu, badala ya kusema Bwana Yesu nisaidie. Watu wana misalaba mbalimbali, na ukipewa msalaba wa mwenzako hutaweza kubeba. Maana yake nini? Usitamani msalaba wa mwenzako kwa sababu hutaweza kuubeba. Kila mtu ana kadri ya kubeba msalaba wake kuupeleka kwa Bwana Yesu. Na usione wivu mwenzako anavyobeba msalaba wake huo. Hapana, mwombee. Usimnyoshee kidole, mwombee ili naye aweze kufikisha kwa Bwana Yesu. Katika maisha ya kawaida unaweza kukutana na watu mbalimbali, lakini ukakutana na msomi, na msomi sharti awe ni mtu mwenye fikra. Msomi sharti awe ni mtu mwenye fikra, yaani mtu anayetegemea ubongo wake na si misuli. Anategemea ubongo wake na si misuli, yaani si nguvu alizo nazo na si utajiri alio nao, bali ubongo wake. Lakini kazi yake huyu msomi ni lazima afikiri, na si kufikiri tu, si kufikiri tu, bali kufikiri kwa kukosoa fikra zake, kufikiri kwa kukosoa fikra zake, na si kukosoa tu. Unaweza ukakosoa, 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 lakini sio kukosoa tu. Ni lazima kutangaza na kutawanya matokeo ya fikra ulizo nazo. Na unapozitawanya zile fikra ulizo nazo, unazitawanya kwa utaratibu, si kwa nguvu wala si kwa haraka. Unatawanya zile fikra ulizo nazo kwa utaratibu. Fikra hizi ni nini? Unafikiri leo, unatenda kesho. Unafikiri leo, unatenda baada ya mwaka mmoja. Unaweka miradi ya kanisa ya miaka 5, lakini unadadafua, mwaka huu nitafanya 1, 2, 3, mwaka kesho nitafanya hivi na hivi na hivi, ile ingine nitafanya hivi na hivi. Msomi akasema hivi, prepare tomorrow today. Msomi akasema prepare tomorrow today, maana yake iandae kesho leo.
Usiingoje kesho ndipo uandae kesho hiyo. Iandae kesho leo. Iandae kesho yako leo. Utaiandaaje kesho yake leo? Akasema tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima. Nabii Hosea anasema tumpe Mungu dhabihu na sifa daima. Unapotembea unamsifu Mungu. Unaporudi unamsifu Mungu. Unapolala unamsifu Mungu. Unapoamka unakwenda kutoa dhabihu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka kitu kimoja. Wakati ule au sikuangalia kwenye kitabu cha wageni kwamba ni tarehe ngapi nilikuja hapa. Lakini nakumbuka nilisema mambo kadhaa. Nakumbuka mambo kadhaa. Jambo la kwanza lilikuwa zaka. Nikaona kwamba zaka ni fungu la kumi. La kitu gani? Zaka ni fungu la kumi. La kitu gani? Tukafika mahali tukasoma Agano la Kale hapa na pale, hapa na pale, tukagundua kwamba ni zaka ya vitu vyote. Kwamba una kuku, una mbuzi, una nguruwe, una mbwa wa kisasa, unatoa zaka ya vitu vyote. Lakini tukaangalia hilo swali sana kwa kirefu kidogo. Tukaona jambo moja ambalo nilianza kusema hivi, zaka inatoka wapi? Zaka inatoka wapi? Kwa maneno mengine, leo ni siku ya mavuno. Haya mavuno yanatoka wapi? Yanatoka kwenye nini? Mtoaji ni nani? Anamtolea nani? Kama zaka, kama ilivyo leo mavuno. Agano la Kale inasema ni sikukuu kubwa. Lakini ndivyo tulivyo. Sema amen. Lakini ndivyo, sema amen. Na iwe hivyo ndivyo tulivyo. Tulipoangalia Mambo ya Nyakati mlango wa 31 mstari wa 6, tukaona nao wana wa Israeli na Yuda waliokaa mijini mwa Yuda wakaleta pia zaka za ng'ombe na kondoo. Swali, zaka za namna gani? Hawa wakaleta ng'ombe na kondoo. Labda leo tungesema kwamba pale nje wamefungwa kondoo, mbuzi, ng'ombe, mifugo. Kwa maneno mengine, zaka kutoka mifugo. Tumeona mzee wa kanisa anakimbizana na kakuku na vijana wakamfuata nyuma, pui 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 pui, huyo huyo, wakaenda, sijui walimkamata, sijajua huyo, wakaishia kule. Nilikuwa nawaona kwa sababu si wamevaa nguo za madhabahuni. Oh, haleluya. Kwa hiyo nikajua leo siku ya Bwana watu wameleta zaka kutoka mavuno, zaka kutoka mifugo. Lakini pia tukaenda kidogo, tukaenda kumwangalia mtu mmoja. Akasema tena zaka yote ya ng'ombe au kondoo sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Maana yake kwamba kile ulicholeta madhabahuni kwa Bwana kimekuwa kitakatifu. Ulipokuwa nacho hakikuwa kimetakaswa. Sasa kinapokuja hapa kinatakaswa.
Ulichokileta katika zizi lako na zile zilizobaki nyumbani zinatakaswa, halafu na adui anazuiliwa asiharibu kile ulichoacha nyumbani. Ndio maana yake kabisa. Ile sehemu ya kumi ya mbuzi wako, ya ng'ombe wako, ya kuku wako ulioleta hapa inapokea upako. Upako ule unaambukiza wale wengine waliobaki nyumbani, wanalindwa kwa nguvu ya Mungu na wanaongezeka. Petro akauliza, nitapata nini? Wewe ulisema nitapata mara mbili. Petro anauliza, ulisema nitapata mara mbili. Alipoona hajapata mara mbili, akaurudia kuuliza lile swali. Wakati ule uliponiita uliniambia nitapata mara mbili, na mimi nilikuwa nafuga na navua samaki, nilikuwa napata zaidi ya hii mara mbili ulioniambia. Leo unasema kwamba hakuna aliyemwacha baba yake na mama yake na ndugu zake akanifuata akakosa mara 100. Hebu sema mara 100. Yes, unapata mara 100, maanake vinabarikiwa vyote ulivyoviacha nyumbani, kwa sababu umetoa sehemu ya kumi kwa Bwana. Lakini jambo la pili lilikuwa hivi, nawakumbusha kwa sababu siku ile nilikuwepo hapa na nilizungumza hili. Zaka kutoka kwenye mazao ya shambani. Kuna wengine hawana mifugo lakini wana mashamba, wanatakiwa kutoka mashambani watoe zaka kutoka shamba, ili lile shamba likalindwe kwa damu ya Yesu. Wengine wanalinda lile shamba kwa nguvu za giza. Niliona pale Ukerewe mzee mmoja shambani kwake alikatakata heni pa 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 pa, na yale matawi yakawa yamekauka. Mama mmoja akaja akaokota pale kuni akafunga vizuri, alafu akainua akaweka kichwani. Alipoweka kichwani hakuweza kuondoka, amebaki na mzigo kichwani mpaka mwenye shamba alipokuja. Kaambia, oh, ndugu, kumbe ni wewe ndio na oh, wacha mawe. Alipoambiwa wacha mawe, nguvu ikamjia, kampere wacha sugu, kampere wacha sugu. Sasa mama, ondoka sasa, nenda. Yule mama alipomwangalia yule mzee akaweka kuni chini akakimbia, lakini ameteseka. Analinda shamba kwa nguvu za giza, lakini Mkristo analinda shamba kwa nguvu ya Mungu na kwa damu ya Yesu. Shamba linalindwa na adui hawezi kuligusa lile shamba. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri mwenye mali nyingi hana usingizi mzuri. Kwa nini? Usiku analala ameshikilia bastola, analala ameshikilia bastola na mkono mmoja una tochi na mguu mwingine amevua kiatu ameweka kitandani, mwingine umebaki chini umevaa kiatu. Bahati mbaya parachichi likianguka pa, anainuka pop. Moyo wake hauna amani kwa sababu ya mali alizo nazo. Lakini tajiri aliyepata mali kwa njia takatifu hana mashaka na usingizi, hana mashaka na kuwa na bastola, hana mashaka ya kushika tochi mkononi wakati analala. Anasema damu ya Yesu inatenda mema, damu ya Yesu inatenda mema. Jifunika shuka, kalala usingizi kama mtoto mdogo. Hana mashaka na mali alizo nazo, kwa sababu zimetoka kwa Bwana, hazikutoka kwa shetani. Lakini wale mali zao zilizotoka kwa shetani hawana usingizi, maanake hawana amani ya kutosha moyoni mwao. Mazao kutoka shambani ni fungu la kumi la Bwana. Lakini akaongeza kipengele cha tatu, akasema zaka kutoka kwenye mazao ya viwandani. Zaka kutoka mazao ya viwandani. Sasa mwinjilisti, unaweza kuona leo utakaposema leteni sasa mavuno, Angalia vitu vilivyotoka dukani, maanake ni mazao ya shamba ya nani, ya viwandani. Vitu vilivyotoka madukani, na watu wengi wana maduka. Kwenye duka lake ameleta nini? Maanake ile ni mali ya kiwandani. Au yeye ana kiwanda, ameleta nini kutoka kwenye kiwanda chake kwenye madhabahu ya Bwana? Pale kanisa kuu Imani pale mwaka 93, vijana, kulikuwa na vijana wenye mzaha mzaha sana. Sasa kijana mwenzao akawa amekuja na TV ile ndogo, ni siku ya mavuno, na wanalijua duka lake, naye akaleta ni mavuno kwa Bwana. Walipotoka nje, akamwambia hebu njoo na mimi. Sasa wewe inakuwaje leo umeleta ka TV kadogo kule kanisani na sisi tunajua duka lako lilivyo na mali nyingi tena za maana? Ah, hebu niacheni bwana. Wakamwambia kumbe ndio maana unakuja na pick up kanisani bwana. Nafikiri hapa kuna majani ya ng'ombe ya kuja kubeba. Kwa nini Mungu asikubariki uje na gari nzuri ya kisasa? Kwa sababu unamtolea kwa uchoyo. Yule jamaa alisikiliza, baadaye naye alibadilika, akaanza kuleta zaka kamili nyumbani kwa Bwana. Siku hizi ni katajiri hapa mjini, haendi tena na pick up kanisani. Anakuja, kuna kitu moja inaitwa BMW, baba mama na watoto. Mzee wetu Swai, Dr. sijui Profesa Swai pale Mkwarugo hospitali, akawa mtu wa kwanza kuleta BMW. Akifika pale hospitalini anafungua milango yote na muziki unalia. Akipita daktari mwenzake anamwambia, halo, hebu njoo bwana, hii inaitwaje? BMW, baba mama na watoto. Yaani gari nzuri ya kwenda kanisani, ya kwenda kazini, sio ya kwenda kukata majani ya ng'ombe. Kwa sababu Mungu amembariki, afanye nini? Ametoa sadaka halali madhabahuni kwa Bwana. Sasa Mungu anambariki. Alikuwa ni mtaalamu wa upasuaji. Sijui siku hizi kama anaendelea, siwezi kujua, lakini nilishuhudia mimi na macho yangu alivyofanya pale. Inawezekana usiwe na BMW kwa sababu hujaweza kumtolea Mungu zaka kamili. Inawezekana hujaenda hatua nyingine ya maisha. Kila mwaka hatua zako ziko pale pale, unapiga tu mark time, mark time, mark time. Kule jeshi unasema mark time, left, right, left, right, left, right. Sasa anakuja mwingine anasema get set, get ready, get set, get ready, go. Sasa wewe unapiga mark time hapo hapo, maisha yanakupiga badala ya kupiga maisha, kwa sababu hujawa mwaminifu katika madhabahu ya Bwana. Huwezi get set, get ready, haipo kwako, umebaki pale JKT fade, akili ninazo, lakini maarifa chini. Very fantastic. Yani haiwezekani ukabaki na maisha yale yale mwaka hadi mwaka. Lazima ubadilike, kwa sababu umekuwa mwaminifu katika madhabahu ya Bwana. Na Mungu si mchoyo kiasi kwamba unafikiri atakuacha hivyo hivyo. Kadri unavyotoa kwa moyo mweupe ndivyo anavyofungua moyo wako. Alafu unabarikiwa mashambani, unabarikiwa mjini, unabarikiwa kapu la kukandia. Oh, haleluya. Haleluya. Usicheze na mtu anayemtumikia Mungu kwa uaminifu. Huwezi kumnyoshea kidole hata siku moja. Zaka kutoka faida. Zaka kutoka faida. Watu wengi wanafanya biashara za aina mbalimbali, mimi sizijui. Ukipanda haisi ya airport kwenda Nyashishi asubuhi, idadi kubwa ni akina mama na matenga na mavikapu ya kwenda Buhongwa kununua bidhaa mboga mboga. Wanaume wamelala. Katika biashara zao wanaambiwa zaka kutoka faida.
Ndicho ambacho si faida yote. Sema si faida yote. Umenunua, ninyi wanakwaya, mmenunua hili sanduku hapa, linaitwaje hili? Hili. Eh? Ambilisi. Power mixer hii. Laki ngapi? Eh? 400,000. Unauza shilingi 500,000 au 600,000. Unaondoa kwanza ile 200,000 unaweka hapa. Zimebaki laki ngapi? Zile 200,000 ndizo unazofanyia hesabu. Unaizidisha 200,000 mara 10 gawa kwa 100. Ni shilingi ngapi? 20,000. Hiyo ndio unaweka kwenye bahasha. Unakuja nayo madhabahuni kwa Bwana. Ile faida nyingine ni ya matumizi yako, ya kulipa ada, ya kufanya nini. Kama unaongeza kwenye mtaji, is up to you, ni juu yako. Ni juu yako. Lakini katika ile 200,000 unaifanyia hesabu. 200,000 mara 10 gawa kwa 100 unapata 20,000. Hiyo ndio zaka kamili katika madhabahu ya Bwana. Wengine wamepotea, wanatoa mpaka mbegu. Haiwezekani. Na hasa ninyi kina mama mkiokoka, mnaenda kudanganywa danganywa huko. Sasa mama akiuza duka tangu asubuhi mpaka jioni, zile pesa anazopata zote anazihesabu, anaweka hapo. Hapa leo nimeuza 1,500,000. Anazifanyia hesabu 10%. Hapana. Umeuza 1,500,000, sio ya kitu kimoja kwenye duka lako. Ainisha vitu ulivyopata na faida yake ni nini. Ile faida ndio ifanyie hesabu ya fungu la 10. Zaka kutoka biashara. Lakini akasema pia zaka kutoka kwenye zaka. Zaka toka zaka. Maana yake ni nini? Wewe umeleta fungu la 10 kwa mtumishi wa Bwana huyu. Ni fungu lako la 10. Na umelifanyia hesabu kwa uaminifu kabisa. Na unamwambia Mungu, katika fungu langu hili la 10 naomba unitendee muujiza. Unakuja nalo pa pa pa, mtumishi wa Bwana, nimekuja, naomba upokee fungu langu la 10. Akipokea lile fungu la 10, asipolifanyia hesabu inakula kwake. Lazima afanyie hesabu kutoka ile zaka aliyopewa fungu la 10, naye azidishe mara 10 agawe kwa 100. Ile aliyopata ndiyo anayopeleka na yeye zaka kutoka zaka. Sijui kama tunaenda vizuri. Ngoja nirudie kidogo. Ndio, umeniletea wewe fungu la 10. Mimi tuseme 100,000. Ninachotakiwa kufanya kwenye 100,000 ni kuizidisha 100,000 mara 10 na gawa kwa 100. Unapata ngapi? 1000. Sasa hiyo na mimi lazima niangalie. Kanisani kuna wajane, na mimi naenda kumsalimia mjane. Kuna mgonjwa amelazwa Bugando, na mimi naenda kumsalimia. Walau na kajuisi. Unaenda kumsalimia mgonjwa alafu unasema Bwana akutetee. Mwachie na juisi ya kunania kusindikiza zile dawa. Inawezekana hata wakwao hawajaja kumsalimia. Kamnunulie mtori ili zile dawa zifanye kazi vizuri kwenye mwili wake. Eti mtumishi wa Bwana. Unamwombea unaondoka. No, fanya mkono hivi. Na wewe zaka kutoka zaka. Lazima na wewe utoe zaka kutoka zaka uliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuwa mtumishi kila siku unapokea tu, unajenga nje ya beacon, unajenga nje ya beacon, unajenga nje ya beacon. Yeye Mungu atapita wapi akubariki? Unaimba hivi vyote vyatoka wapi? Nasema ni huru. Hivi vyote vimetoka kwake, na wewe gawa. Gawa.
Watoto hawatabarikiwa. Wanaenda shule, wakiulizwa swali anaangalia, anaenda kufanya mtihani anafeli. Maana maandiko yanasema hivi, hata watoto wako wakikosea nitawarudisha kwa fimbo ya chuma, kwa kuwa umekuwa mwaminifu wangu. Na mtu mwenye haki atawaachia wana wa wana wa wana wake urithi. Amen. Mtu mwenye haki ya Bwana atawaachia wana wa wana wa wana wake urithi. Wanakuja vitukuu, wanakuta mambo aliyoyafanya baba yao, babu yao hayupo duniani, lakini wanamshangaa babu yao. Wakati huo babu aliweza kujenga nyumba zote hizi, aliweza kuwa na eneo hili, aliweza kufanya hivi. Leo hizi nyumba zinatusaidia kwenda shule, tunapata mkopo kukuta benki kupitia nyumba ya babu. Wanafurahia matunda ya babu yao, lakini wewe unakufa, unasahaulika totally, kwa sababu hukuwa mtu mwenye haki. Yaani jina lako halitaji tena duniani kwamba alikuwepo fulani, hamna. Hata watoto wako hata picha hawataki kuziona, kwa sababu hakuna kitu ulichoacha. Hakuna kitu ulichoacha kwa sababu ulikuwa sio mkamilifu mbele za madhabahu ya Mungu. Ulikuwa sio mtu mwenye haki mbele ya madhabahu za Mungu. Jina lako linafutika duniani na mbinguni linafutika, unakuwa jehanamu ya moto. Oho, Bwana Yesu akutetee. Bwana Yesu akutetee. Oh, haleluya. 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 Mshukuruni Bwana takatifu, amani yake wateule duniani pote. Okay, tuendelee. Tuendelee kidogo. Sasa naomba mtumishi wa Bwana, naomba tugawane majukumu. Jukumu la kwanza, alitoka mzee mmoja anasafiri. Alikuwa tajiri. Akaona hapa ninaposafiri nitaachaje huu mji bila utaratibu. Akaingia mfukoni. Halo, halo, hebu njoo. Akabandikwa talanta ngapi? Hey, niangalie. Akabandikwa talanta ngapi? Huyo ni wa kwanza. Wa pili akamwambia njoo. Wa pili akabandikwa talanta ngapi? Watatu akaambiwa njoo. Akabandikwa talanta, akaona wivu. Huyu amepewa mbili, yule amepewa tano. Wakaambiwa nendeni mkazalishe, nitakapokuja mtanipa hesabu. Mwenye tano akaenda kuzalisha zingine tano, zikawa ngapi? Mwenye mbili akaenda kuzalisha zingine mbili, zikawa ngapi? Mwenye moja, eh? Huyo mwenye moja alizidisha moja mara moja. Hebu fanya hiyo hesabu, moja mara moja, moja mara moja, tena moja mara moja. Aho. Alipokuja akamwambia, halo, jamani, hebu njooni hapa. Wakaja, naomba mnipe hesabu. Watano akaongeza zingine tano, zikawa 10. Akamwambia, asante mtumwa mwema, mtumwa mwema na mwaminifu. Hebu sema mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, sasa nakuweka mwaminifu kwa mengi. Sawa? Akaita yule wa pili, eh bwana, njoo, naomba hesabu. Ambia bwana, kile ulichoacha kwangu nilienda kuzalisha, nimepata mara ngapi? Ndio hii hapa. Akamwambia, asante mtumwa mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu kwa machache na kuweka kuwa mwaminifu kwa mengi. Zamu ya yule watatu akaja, ameshafanya hesabu vizuri, moja mara moja moja. Yaani ni njia rahisi mno, moja mara moja moja, lakini mbili mara mbili ni ngapi? Tano mara mbili ni ngapi? Sasa bwana, ilikuwaje? Mimi nilijua wewe unavuna usichopanda, unakusanya usichotawanya. Shekeli yako ulionipa nilienda kuifukia chini ya uvungu wa kitanda. Pokea hii hapa.
Umefanya vizuri. Kwa kuwa umefanya vizuri, nataka nikuambie hivi. Wewe ni mtu mbaya kuliko watu wabaya duniani. Akaongeza neno lingine baya kabisa, tena mlegevu. Wewe ni mtu mbaya kuliko watu wabaya walioko duniani. Akaongeza neno lingine lenye nguvu kubwa, tena mlegevu. Kwa maneno mengine, huyu mtu mlegevu, mikono ya ulegevu haitaki kufanya kazi. Yaani ile brain capacity, uwezo wake wa kufikiri hafikiri, na uwezo wake wa kufikiri na kutawanya mawazo yake kwa wengine hana, na uwezo wa kutawanya mawazo yake au fikra zake kwa utaratibu hana. Anakuja nyumbani kwa Bwana mikono mitupu. Sasa Hosea akauliza, yuko wapi Mungu wao hao? Yuko wapi Mungu wao hao? Kama amepewa talanta moja ameshindwa kuizalisha, yuko wapi Mungu wake huyo mtu? Sasa sisi Wakristo tunazo talanta mbalimbali, hazifanani, kila mtu kwa jinsi yake, si ndio? Na Mungu amepitia kukubariki kila mmoja kwa jinsi yake, si ndio? Na sasa Mungu anakudai hesabu, anakudai hesabu. Mwaka mara moja utanitolea mavuno. Sasa anakuuliza, mheshimu Bwana kwa mali zako zote na kwa malimbuko yako ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Sasa wewe unataka ghala ijazwe nini? Kwanza huwezi kujenga ghala kwa sababu huna kitu cha kuweka kwenye ghala. Utajenga ghala umjengee nani? Kunguni na mende? Hata mende hawezi kukaa kwako kwa sababu hakuna mwiko wa kulamba. Hata panya hawezi kuhamia kwako kwa sababu huna ghala. Panya anahamia ghala lenye mahindi bwana, lenye ulezi, lenye hiki na kile. Tajiri wa namna hiyo, mifugo ya namna hiyo kwake ipo. Mende wapo, panya wapo, wanakula kwa tajiri. Wewe hata mende wa kulamba mwiko huna kwako. Hata mbwa mzururaji hawezi kupita kwako kwa sababu huna makombo ya kutupa. Atatoka wapi mbwa apite kwako? Makombo huna. Chakula cha mawazo. Mama anapika hakibaki, watoto wanarudi kuchungulia sufuriani. Sasa kama ukushiba kwenye sufuria, utashiba kwenye mwiko kweli? Unacheza na mpango wa Mungu wa maisha. Huna ghala na huwezi kujenga ghala. Utaweka nini kwenye ghala? Utajenga store, hiyo store utaweka nini? Kwa sababu una mikono milegevu isiyofanya kazi. Una akili pumbavu ambayo capacity brain yako haifanyi kazi, haifikiri. Unakula chakula ufikiri kesho utakula nini? Maskini wa ajabu wamejitokeza kanisani kwa sababu hawafanyi kazi, wanakosa kitu cha kumtolea Mungu. Dhabihu na sadaka ya kumtolea Mungu hawana. Maskini wengine sio wa mali, ni maskini wa unyimivu, wachoyo. Hawa wameulizwa swali, kwenye kitabu fulani niliona kuna swali ambalo limeulizwa hao watu waliopewa talanta hizi, wakaulizwa swali rahisi kabisa, tena wakaelezwa kwa kirefu, lakini baadaye wakalalamika. Alisema, leteni zaka kamili katika nyumba ya Bwana ili kiwepo chakula cha kutosha. Sawa? Akasema, lakini ninyi mnaniibia. Wakamlalamikia yule bwana, tumekuibia nini? Kwa njia gani?
Ambatana na ninyi. Hivi ni Malaki 10 au ni Malaki ngapi? Msomaji wa Biblia. Malaki 3 mstari wa ngapi? Hebu soma hapo Malaki 3:9, alafu mwingine atasoma wa 10.
Anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula cha kutosha katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la.
Kumwagiwa baraka na isiwepo nafasi ya kutosha. Jamaa mmoja akamwagiwa baraka, akavuna akajaza ghala, akaona ile halitoshi, akasema nitalivunja na kujenga ghala kubwa. Akavunja akajenga ghala kubwa, akashindilia huko mali, alafu akaenda kukaa. Hivi vyote vyatoka wapi? Badala ya kusema ni kwa huruma tu, akasema ni kwa akili zake na kwa uwezo wake. Akasema sasa nitajifurahisha moyo wangu katika kula, katika kunywa. Sauti ikatoka huko itokako, mimi sijui. Wewe hujui leo kwamba kesho yako itakuja na jambo gani. Hakujua kwamba hata zile mali hawezi kushiriki. Kuna matajiri wengi wametafuta mali kwa shida, lakini wanafika mahali wanashindwa kumtolea Bwana, wanakufa na mali zinatawanywa. Watu wanabaki kwenye historia, amekufa na mali zake zote, kwa sababu hakuwa na haki. Hakuwa na haki katika madhabahu ya Mungu, hakuwa na haki ya kumtumikia Mungu, hakuwa na haki ya kumtolea Mungu zaka na dhabihu, hakutoa zaka kamili. Sasa laana inamkumbatia. Zile ghala alizosema atajifurahisha moyo wake na kula na kunywa, akaambiwa leo wanaitaka roho yako, leo wanaitaka roho yako. Sasa sisi leo tusiitake, tusikie hilo neno leo anaitaka roho yangu, tusikie neno analosema nitakumwagia baraka tele hata isiwepo nafasi ya kutosha, na nitakulinda na yule adui. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Na hatatokea naye adui hatajitokeza. Umekuwa mwaminifu, leteni zaka kamili katika nyumba ya Bwana. Mwaka huu hukujenga ghala, mwaka kesho utajenga ghala. Kuna kijana kamoja kako pale mjini Dar es Salaam, kembamba kembamba hivi, waga kanaonyesha maonyesho sana, kasanii sanii. Sasa wanakaona kako Dar es Salaam tu, siku hizi na kenyewe kanajiita mchungaji, ana kanisa lake, lakini anatoroka mara tatu pale mjini bila watu kujua. Anaenda kwenye mashamba ya mpunga huko vijijini. Yeye akachukua eka zake 200 akamwaga mpunga. Siku anapokwenda kulima anatayarisha vijana na soda, anapiga filimbi, njoni leo nakuja. Wakijua anakuja tu wanaishia pale wote, wanapiga jembe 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 jembe. Siku ya kuja kuotesha anakuja tena mara ya pili, anaweka watu siku nzima wanalima, wanapanda mbegu, anaondoka anakwenda mjini na anashuhudia kule mjini, anashuhudia neno la Mungu. Watu wanafikiri kenyewe kako hapa mjini tu, kumbe shambani kule mazao yanastawi. Lakini kuna watu wanaweka 500 mpaka 3,000, anawashangaa na anataka afike hicho kiwango. Ikifika wakati wa kuvuna, anaenda na vijana wanavuna, wanaweka kwenye ghala. Ghala lake ni dogo. Siku moja akashuhudia akasema, mimi kumbe ni maskini, wenzangu kwenye ghala zao wanazungusha huko semitrela, ndio inayozunguka kule ndani. Semitrela inaingia inapakua mzigo kwenye kona hii, inaingia nyingine inapakua mzigo kwenye kona hii. Hiyo ni ghala, ni ghala. Semitrela inazunguka kule ndani. Wewe mimi kwangu hata baiskeli kwenye store yako hawezi ingia, sababu sijakiri mbele za Mungu kutoa katika mapato yangu haki ya Mungu.
Ya Mungu iliyojidhihirisha kizazi hata kizazi, na haki ya Mungu inakaa milele kizazi hata kizazi, na mtu mwenye haki atawaachia wana wanake urithi. Mimi hicho kidogo nilichofanya naona eti najifanya na mimi hiyo ndio saizi yangu. Nani alikwambia ndio saizi yako? No, thank you. Hiyo ulionayo sio saizi yako. Mungu ameweka vitu vingi ndani yako, na wewe ukiwa mwaminifu atakumwagia baraka tele, halafu utamshangaa Bwana. Halafu utaanza kuimba, namshangaa Bwana. Unaimba vizuri kwaya, unapata nafasi ya kuimba kwaya, sababu shambani umeenda mara 4, umeshavuna, unaweka ghalani, unaanza kuwauzia watu wengine. Uko mjini lazima kufikie kwenda Malya kulima mahindi, kwenda Malya kulima mpunga, kwenda Maisome kule kulima. Nakaa huko wiki moja unarudi mjini. Unaenda unakaa wiki moja unapalilia unarudi mjini. Unaenda unakaa wiki moja unavuna unarudi mjini. Unakalia jambo moja mwaka mzima, utakufa maskini. Na unasema hivi ndivyo Mungu alivyotaka. Mungu amesema atakumwagia baraka tele, wala isiwepo nafasi ya kutosha. Oh, haleluya. Bwana Yesu yuko wapi, mpenzi wangu rafiki? Njia gani amekwenda, nitamwonaje mimi? Roho yangu yajutishwa na dhambi na huzuni. Yesu mpenzi wangu mwema namtafuta. Hey, simama. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Nipe raha hiyo ndugu yangu. Imba. Bwana Yesu yuko wapi? Mpenzi wangu rafiki? Njia gani amekwenda,